WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
WekezaTanzania, karibu sana mtazamaji wa kipindi hiki na wewe ambao unafuatilia TBC1 kwa jumla. Mimi ni Khalid Gangana na leo katika WekezaTanzania nakwambia tulikuwa tupo katika sehemu tofauti. Kuna muda utatuona tupo katika viwanda, lakini kuna muda tupo katika sehemu sahihi kabisa inayozalisha malighafi mbalimbali zinazoelekea huko katika viwanda. Bado tupo katika kilimo biashara na jiji la Mbeya limetushika shati kwa muda mrefu sana. Ndiyo, na sasa tutaka tuzungumze kwa undani zaidi katika zao la mpunga. Mbeya katika mikoa ambayo inazalisha mpunga, Mbeya nayo imo. Nipo katika wilaya ambayo inazalisha mpunga huo kwa wingi sana hapa Mbeya, Mbarali, katika kijiji cha Azimio, kata ya Mswiswi. Kuna kikundi kinaitwa Azimio Mswiswi. Wakulima hawa wameungana kwa ujumla na kufanya uwekezaji mkubwa katika uzalishaji wa zao la mpunga. Tutaliangazia hilo kwa undani zaidi na kisha hapo tutaangazia na maeneo mengine ya wakulima wa zao la mpunga katika wilaya hii ya Mbarali. Kwa sasa nikukaribishe sana, nikumbushe tupo na benki ya Azania ambayo kwa kiasi kikubwa vile vile imekuwa ikitoa sapoti kwa wakulima wa mazao mbalimbali hususan hapa Mbeya tulioshuhudia pale wakitoa sapoti katika tumbaku na sasa kwenye kilimo. Nilipo nyuma yangu hapa nimegamia pawatila hili limetoka katika benki hiyo, ikiwa ni msaada wa vifaa vya kuzalisha zao la mpunga. Achana tu na pembejeo na fedha nyingine ambazo zinasaidia uzalishaji wa zao hili. Karibu sana katika WekezaTanzania wiki hii. WekezaTanzania, kama nilivyokuambia, leo tupo katika wazalishaji wa zao la mpunga hapa Mbeya, Mbarali, na nipo katika kikundi cha wazalishaji wa zao hili la mpunga, wanajiita Azimio Mswiswi. Eneo hili la Mbarali wakaamua kujipa jina la kikundi hivi, jina lao la eneo. Hao ni wazalishaji wakubwa sana hapa Mbarali Mbeya, swala zima la mpunga. Nao ni wakati ya wakulima ambao wamenufaika na benki ya Azania katika swala zima la pembejeo, lakini na vifaa vile vile ambavyo vinasababisha shamba liweze kustawi vizuri ama katika uzalishaji mzima hatua nzima. Nipo na Bwana Ali Mwene na tupo juu ya pawatila. Anasema hapo awali liliwalazimu watumie ng'ombe na uzalishaji ukawa ni hafifu sana, lakini kuja kwa kifaa hiki ama msaada huu ama mkopo huu nafuu kabisa umeweza kusababisha wapate mazao kwa kiasi kikubwa sana. Nizungumze naye mwenyewe. Habari yako?
Habari yangu ni njema mtaalamu.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Uliniambia hapa kabla tujazungumza on air, ukasema mwanzo mlikuwa mnatumia ng'ombe, nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe?
Ndiyo, ni wakulima pia tunafuga na ng'ombe. Ndiyo.
Kwa hiyo mlikuwa mnawaumiza ng'ombe, lakini mazao yenyewe yalikuwa hayatoki kwa kiasi hicho.
Yaani kilimo cha ng'ombe kilikuwa ni kilimo duni. Kwa sababu tulikuwa tukilima na ng'ombe unaishia labda heka 5 6. Lakini baada ya kupata pawatila, sasa hivi mnufaika wa pawatila analima kuanzia eka 20 na kuendelea mpaka eka 100, inategemea madereva kama wako smart, wanafanya kazi bila kuchoka, kwa sababu hii pawatila haichemki, ila unachemka we binadamu.
Umetaja kama madereva wako smart, umetoka kumtumia ng'ombe, lakini sasa hivi imekuja kuongeza ajira.
Ila kwa madereva wa pawatila
Ni vijana wa maeneo haya haya.
ni vijana wa maeneo haya ndio wananufaika na hizi pawatila, kwa sababu akienda kulima lazima na yeye umpe chochote ili awe na morali wa kufanya kazi hata kesho.
Hem, niambie hii pawatila hii ina kazi gani?
Kazi kubwa ya pawatila ina kazi kuu mbili. Kwanza kabisa kulima na kuvuruga. Pili, kubeba mazao kutoka shambani kurudisha nyumbani au ghalani. Tatu, kama hivi unavyoona tumekalia haya madumu kwa ajili ya kutusaidia maji. Wanachota huko miferejini wanaleta hapa kwenye kampuni kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo pawatila ina kazi nzuri na imetukomboa shughuli nzito ya maji, imetukomboa pawatila.
Ni faida za kuishi ndani ya kikundi hiyo nasema.
Faida ndani ya kuishi kwenye kikundi cha Azimio Mswiswi.
Hasara gani watu wanapata wale ambao wanalima mmoja mmoja, hususan ambao hawana mtaji mkubwa sana?
Kwanza wanafanya kazi bila kujua kwamba lini nitakatua, kwa sababu anavyotafuta pawatila na yeye hana pawatila, anaenda kulimiwa kwa wakati tofauti. Hiyo ni hasara mojawapo. Kwa mfano mwezi Januari inatakiwa watu tukatue, tuvuruge, tupande mpaka mwezi wa pili kufikia tarehe 20 tu tumemaliza shughuli za kupanda, tunarudi kung'olea. Hasa ambaye hana pawatila mpaka mwezi wa pili unaweza kukuta milima eka 2 3. Malengo yake ilitakiwa alime heka 10, heka 5, lakini anashindwa kwa sababu hana vitendea kazi kama pawatila. Kwa ile ni hasara mojawapo. Lakini light angekuwa na pawatila, kwa mfano ile pawatila inalima pale, mwingine ambaye hana pawatila hawezi kulima, anasubiri mpaka akaombe msaada. Kwa hiyo msaada huo unaweza kukubalika leo au kesho kutwa. Kwa hiyo lazima apate hasara ya kucheleweshewa kulimiwa na pawatila.
Kwa mfano wewe heka 30 umesema unavuna pengine kiasi gani?
Heka 30 huwa navuna viroba 300. Ndio. Na hivyo viroba 300 huwa napata kwa hasara, kwa sababu kuna shamba moja huwa limeinuka kidogo, lakini maji yakifika kwa wakati lazima uvune viroba 600.
600.
600.
Uuzaji inakuwaje?
Uuzaji tuna mpunga ule nikitoka nao kule shambani na uleta kwenye ghala la kampuni. Pale kuna bodi ya mauzo ya kampuni ambayo tuliiteua sisi kama wanachama wa kampuni ya Azimio Mswiswi. Bodi wanatafuta wateja au wanunuzi kutoka nje au ndani. Wanakuja hapa naangalia sample ya mpunga, wakilizia bodi inatuita wanachama. Jamani, amekuja mteja au amekuja wateja, bei elekezi, kila kiroba cha kilo 100 au kilo zilizopo kwenye kile kiroba wanataka kwa kilo shilingi kadhaa. Sisi wakulima ndani ya kampuni tunajadiliana kwa pamoja. Baada ya hapo tunaambia bodi, waiteni hao wateja tuuze.
Na nyinyi huwa mnauza mpunga tu, hakuna bidhaa zile ambazo zinafuata baada ya mpunga, mchele?
Tunauza mpunga, ila kwa msimu huu tuliopo sasa 2022 tutauza mchele, hatutauza mpunga tena.
Najiongeza.
Tumejiongeza sana, ndio maana unakuta kuna maghala mawili. Ghala moja la kutunza mpunga, nyumba moja ya mashine ambayo itakoboa mpunga, utatoka mchele. Tutaita wateja watakuja kununua hapa, watapeleka sehemu wanakoenda kuuza wao.
Ali Mwene.
Naam.
Wapi hiyo?
Hii Azimio Mswiswi.
Watu kuna Ali Mwene, mnufaika wa huduma mbalimbali za shambani kutoka kwa benki ya Azania. Tuko kwenye Pawatila na akituambia hapo awali mambo yalikuwaje na sasa hivi mambo yakoje. Lakini je, kwa undani zaidi unajua uzalishaji wenyewe wa mpunga na kuwaje? Nataka nikupeleke shambani tukazungumze na mkulima huko. Mtazamaji, tupo katika mashamba haya ya mpunga na sasa niingie katika shamba hili sehemu na mama naye naona hapa ukutana naye anaendelea kufanya shughuli zake, atanambia hapa anafanya nini, maana naona tayari zimeshapandwa. Mama, habari yako?
Salama, habari za kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani bi mkubwa?
Naitwa Felista Simon Nyamle, natokea kampuni ya Azimio Mswiswi High Quality Rice Millers, ni mjumbe wa bodi pia mtunza hazina wa kampuni.
Safi sana. Unafanya nini sasa hapa?
Hapa kinachoendelea ni kupandikiza mbegu kwa ajili ya kupata mchele ambao ni wali.
Aha. Wana kijiji hiki wanapiga sana wali bila shaka.
Sana sana, ndio.
Sawa sawa. Hebu niambie ile changamoto ya ya ndege. Tufika hapa hakuna ndege kabisa, na tumesikia ukilima mpunga lazima ndege wao wanasumbua sumbua.
Ni kweli ndege wanasumbua, lakini kuna wakati tukishavuna mazao ndege na wao wana akili kama binadamu, wanaondoka waenda mazingira ya mbali, tena wakiona mazao yamekaribia wanasogea. Lakini kwa kipindi hiki ni wachache, kwa sababu kama unavyoona mashamba mengi bado hayajawa tayari kwa mpunga, na ndege wanafika kuanzia mwezi wa 3 mpunga unapoanza kukomaa na wao wanafika. Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaenda nao hivyo.
Uwekezaji huu unahitajika matokeo makubwa zaidi. Hii mnategemea mvua peke yake hapa ama ni nini hapa? Maana mabadiliko ya tabia nchi yameathiri shughuli nyingi za kilimo.
Ni kweli kama unavyoona hapa sasa hivi mvua haijanyesha kutosha, lakini sisi tunapanda. Kwa ujumla tunatumia mifereji, pia na mvua tunaitumia, lakini pia kicho kikubwa ni mifereji ambayo inatoka mtoni, tunaendelea nayo umwagiliaji.
Kwa hiyo kama kuna sehemu nakusanya maji.
Ndio, ni kama skimu tunakusanya maji, muda ambao maji hakuna tunafungulia, tunagawana kama hivi, maisha yanaendelea.
Unaniambiaje shughuli hii upo kwa muda gani?
Hapa mimi na miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Matokeo yake yakoje?
Matokeo yako kwa kweli, kwa kiujumla mimi hapa nilipotoka nimeanza kuingia kwenye kampuni ya Azimio Mswiswi na kwenda kukijua kilimo cha mpunga, maana mimi nimetokea Njombe mpunga nilikuwa naona ni ajabu. Lakini baada ya miaka 6 ninasomesha mtoto wangu kwa form 6 sasa hivi, pia nimejenga nyumba na najikimu kimaisha. Kwa hiyo kwa ujumla kilimo cha mpunga ni kizuri kwangu, kinanisaidia.
Kila mama amechangamkia fursa hii hapo.
Wengi sana kwenye kampuni tupo wanawake wengi. Tuko kama 50-50 pamoja na wanaume. Tunajitahidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Karibu wekeze kwenye kilimo hiki cha mpunga. Wekeza Tanzania, tunatoka kwenye viwanda tunakuja shambani, tupo katika sehemu ambapo malighafi zinazalishwa zaidi, lakini vile vile tunarudi tena viwandani. Tupo kwa ajili ya kukuonyesha sehemu sahihi ya kuwekeza. Umependezwa na kilimo cha mpunga, basi karibu Mbarali, karibu Mbeya huku. Na ukipendezwa katika viwanda uwekezaji, basi karibu kwenye viwanda hivyo. Tutakupa maelezo kwa kina zaidi juu ya uwekezaji huo. Wapo ambao wamewekeza, tutakuonyesha faida zake na tutakuonyesha namna gani ya uwekezaji huo. Karibu Wekeza Tanzania. Nakwambia leo tupo katika mashamba ya mpunga na tunazungumza na wakulima ama wawekezaji wa mpunga kwa kiasi kikubwa hapa Mbarali wanajipambanua hivyo. Na tupo katika kijiji cha Azimio kwenye kikundi kile cha Azimio Uswiswi. Na nipo hapa na moja kati ya kiongozi wa kikundi kile. Kwanza jitambulishe jina lako, najua nawe ni mkulima hapa.
Naam, jina langu naitwa Omari Wilson Mwambela, ni mkazi wa kijiji cha Azimio Mswiswi, pia ni mwenyekiti wa kampuni ya Azimio Mswiswi High Quality Rice Millers. Naam.
Kwanza nataka utuambie namna ya uzalishaji huu kuanzia mwanzo mpaka pale hatua ya kuvuna inakuwaje?
Ndiyo. Kwa sasa kama unavyoona tumekatua, tumevuruga, tumepandikiza. Ekari moja hii inaweza ikatoa viroba vya kilo 100 kama 40 au 35. Ehe. Kwa hiyo unajumlisha mara heka utakazokuwa umezilima.
Unachukua muda gani mpaka katika hatua ya
Nadhani kama unavyouona huu ni miezi 4 kuanzia sasa ni Januari mpaka kufikia mwezi wa 4 tutakuwa tunavuna.
mbegu gani zinapendwa sana maeneo?
Kwa huku sisi tumepandikiza hii ni mbegu Saro 5. Ambayo inastahimili ukame, hata kuzaa inazaa sana, tofauti na mbegu zingine za kienyeji.
Naambiwa mna shamba la kikundi lakini mpo mmoja mmoja vile vile na shamba lake. Kwa ujumla zipo kama hekta ngapi uwekezaji huu?
Kwa ujumla haziwezi kupungua hekta 3,000 kwa sababu wanachama wa kampuni wako zaidi ya 120 na kila mmoja anamiliki heka tofauti tofauti. Kwa hiyo ukizizidisha zote zinaweza ikafika hekta 3,000.
Changamoto hapa ni zipi sana sana?
Changamoto kubwa kwa wakulima wengi walikuwa hawana pawatila. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa ni hafifu. Mtu mwenye pawatila anaweza kaanza hata saa 10 kufika jioni na amekasha katua heka 10. Lakini kama mtu hana pawatila ni mkulima mpaka akaombe. Ukiomba utaambiwa bwana labda siku fulani, siku fulani, siku zinazidi kwenda na uzalishaji unakuwa hauwezi kwenda kama inavyotakiwa. Lakini ukiwa na chombo chako unapanga leo nitakatue eka 5, kesho eka 5, kesho kutwa eka 5. Kwa hiyo unaweza ukakimbia spidi zaidi.
Soko lake hapa likoje?
Soko kwa sasa tulikuwa tuna changamoto ya mashine kubwa ya kukoboa mchele ili tuuze mchele baada ya kuuza mpunga. Lakini miaka ya nyuma miwili mitatu hii tumekuwa tunamuuzia muhindi yuko pale Mlogoro, ana kiwanda kikubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunauza kwa kilo. Kilo moja kwa mwaka wa jana amenunua shilingi 580 kwa kilo.
Ukiwaambia Mtanzania na mtu anafuatilia katika zao hili la mpunga. Sasa twende kwenye faida za uwekezaji huu. Kwa jumla ni zipi faida hizi?
Nafikiri kwa sasa Watanzania tulio vijijini kwa uwekezaji wa mpunga ni mkubwa sana, kwa sababu sehemu kubwa ya kipato Na maisha ya sisi kusomesha watoto, kujenga nyumba na mambo mengineyo yanategemea kilimo cha mpunga. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao ni mzuri kabisa kabisa, hauna mashaka.
Hiyo pamoja na faida nyingine za taifa kwa jumla, lakini mmoja mmoja unanufaika.
Naam, mmoja mmoja unanufaika ni pamoja na kwa mfano kama mimi nimepata pawatila Azania, lakini bado ninayo nyingine, ninazo zingine mbili. Kwa hiyo nikipata nitakuwa nazo tatu. Kwa hiyo naweza na kukimbiza mashamba yangu kwa muda mfupi baada ya kuchelewa.
Azania Benki imeongeza uhai katika maisha yenu ya kilimo hapa.
Ya, ni shukuru benki ya Azania Benki kwa kutukopesha wanachama wa Azimio Mswiswi, hao wanahisa hizi pawatila zitaongeza uzalishaji.
Naam, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, leo tuna barizi ama tunatembea katika mashamba mbalimbali ya mpunga hapa Mbeya. Tupo katika wilaya hii ya Mbarali. Tumetoka kule kijiji cha Azimio Mswiswi na sasa hivi tumefika katika sehemu ambayo inatajwa kwamba ndo kuna uwekezaji mkubwa sana. Mashamba makubwa ya mpunga yapo hapa katika kijiji hiki cha Iyale. Ndiyo, na tunazungumza na moja kati ya wakulima ama wawekezaji wakubwa wa mpunga hapa, Bwana Emmanuel Mwanshui, na niko naye hapa kuzungumzia hili swala la uzalishaji wa zao la mpunga. Hongera sana.
Asante sana.
Naambiwa wewe ni mkulima kwa mwaka huu, msimu huu una takriban heka 100 na kitu hivi.
Ekari 120 ndio nazolima, 126.
Hiyo inawezekana vipi kwa mtu mmoja kufanya hivyo?
Kwanza inatokana na kufanya shughuli hii kwa muda mrefu. Lakini vile vile kitu kingine kinacholeta urahisi, kwa sababu kufanya shughuli peke yake kwa muda mrefu haisaidii chochote kama utakuwa huna mtaji. Sasa kinachosaidia kufikia malengo hayo au kufikia makusudio hayo ni hii misaada tunayopewa na mabenki kwa maana ya mikopo. Mimi ni miongoni mwa wateja wa benki ya Azania. Wapo wengi katika eneo hili la wilaya Mbarali, lakini na mimi ni miongoni mwao, ni miongoni mwa wateja ambao wananufaika na mikopo ya Azania Benki.
Kwa hiyo kwa kulima mmoja mmoja, ukiacha mbali wenye ekari 120 hivi, ina maana hapa wengi wana ekari kuanzia 50 kwenda mbele.
Wapo watu wenye maeneo makubwa zaidi ya mimi. Mimi ni kati ya wakulima wale wadogo.
Emmanuel, wewe kati ya wakulima wadogo.
Lima eka 600, 500.
Muda gani upo kwenye uwekezaji huu?
Kilimo ni kazi yangu, ndio maisha yangu. Kwa hiyo kwa umri huu nilionao, kazi yangu kuu ni hii ya kilimo.
Unaweza kutafsiri faida zako ambazo unazipata kwa kazi hii?
Na yaona mafanikio kwa mabadiliko ninayoyapata hatua kwa hatua. Kwa sababu wapo watu ambao mimi nimezaliwa nao, nimekuwa nao, hawafanyi shughuli hizi, wapo tu barabarani wanapiga debe na wengine wanafanya shughuli zingine kama hizo za mtaani. Lakini kuna wanaokwenda shambani kama mimi. Sasa tunaangalia, unajua kwenye maisha haya kuna mashindano yasiyo rasmi. Hayo mashindano yasiyo rasmi ndio kama haya, kwamba hatushindani, ila sasa ukikaa tu au mkikaa mnasema jamaa yule bana amekwama, yule jamaa anafanya shughuli gani? Anafanya shughuli fulani hivi na hivi. Sasa mimi najipambana kwamba mimi kilimo kimenisogeza kwa sababu ndio hatua nimefika, na nyumba nafanya hivi na nasomesha watoto. Kwa hiyo yapo mafanikio.
Vijana wanachangamkia sana fursa kwenye mashamba yako haya, kuanzia hatua ya mwanzo kabisa mpaka hatua ya uvunaji.
Ni kweli mimi na wafanyakazi kama ulivyoona pale kwenye kambi, na wafanyakazi na wengine hawapo. Kwa hiyo na wafanyakazi na hivyo wananufaika kuanzia shughuli za mwanzo kabisa za kilimo mpaka tunafikia hatua ya kuvuna.
Wewe ni mwenyeji hapa. Je, kuna watu nje ya eneo hili ambao wamechangamkia fursa ya uwekezaji wa kilimo hiki cha mpunga hapa?
Ni kweli wapo. Zamani ilikuwa kuanzia miaka 90 kurudi nyuma ilikuwa sehemu kubwa ni wenyeji wa eneo hili tu. Lakini kwa sasa na tuseme miaka 15 20 nyuma, Wengi wamekuwa na tuna watu hapa kutoka Bukoba, kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Mtwara, Sumbawanga, Songea, Iringa, Morogoro, wote wapo hapa. Hakuna, nadhani karibu mikoa yote sisi tunao watu hapa wanalima, wamekuja kulima aidha kufanya vibarua, kwa maana ya kufanya kazi kwenye mashamba haya. Kwa hiyo tuna watu wa makabila yote kutoka nchi hii kwenye eneo hili la Usangu.
Kwa sasa nipo na branch manager ama meneja wa benki ya Azania tawi la Mbeya, Bwana Samson Mahimi. Aina gani ya wakulima ambao mnawapa mikopo kuhakikisha shughuli zao zinafanikiwa?
Kimsingi hii mikopo ya kilimo tunaitoa kwa mkulima mmoja mmoja, lakini pia tunaitoa kwa vikundi ambavyo tayari vimeshasajiliwa, lakini pia tunaitoa kwa AMCOS, lakini pia mbali na AMCOS tunatoa pia kwa limited companies. Kwa hiyo hayo makundi yote tuna uwezo wa kuweza kutoa hii hapa mikopo.
Na hapa mnatoa vifaa na pembejeo ama mnatoa fedha?
Kwa upande wa vifaa kwanza, Benki ya Azania inatoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kilimo. Tuna mikopo kwa ajili ya kununua pawatila, mikopo kwa ajili ya kununua tractors, mikopo kwa ajili ya kununua combiners, these machines kwa ajili ya kuvuna na vifaa vingine kama hivyo vya kilimo. Sasa kwenye hapa mikopo ya vifaa, mteja au mkulima anachangia 20%, lakini benki tunatoa 80% na hizi hapa fedha tunamlipa moja kwa moja supplier wa hivyo hapo vifaa. Lakini kwa hii mikopo kwa ajili ya kilimo, labda kwa ajili ya kununua pembejeo na kadhalika, hii hapa mikopo tunamuingizia kwenye akaunti mteja moja kwa moja. Sasa kwa msimu uliopita tumekopesha wakulima zaidi ya 200 kwa hili hapa eneo la Mbarali, wilaya ya Mbarali, na kiasi cha mikopo tumetoa takriban bilioni 1. Lakini kwa msimu hapa unaokuja tunategemea tuweze kukopesha wakulima wengi zaidi, lakini pia tunategemea tuweze kutoa fedha nyingi zaidi.
Tumezungukwa na upepo pamoja na mvua, hizi tunaita ni baraka baraka kubwa hapa.
Ndiyo.
Tukimaliza, ni wangapi wamenufaika na mkopo wenu kwa mwaka huu?
Ni wateja zaidi ya 200 ambao tayari wameshanufaika katika hii hapa wilaya yetu ya Mbarali. Lakini pia ni vizuri ukaweza kufahamu kwamba hii mikopo tunaitoa kwa mkulima ambaye anaingia shambani moja kwa moja, lakini pia tayari mazao yakivunwa yakiwekwa ghalani, tuna mikopo maalum kwa ajili ya mazao ambayo yako ghalani. Lakini pia kwa wale ambao wanachakata mpunga, ambao wana machines kwa ajili ya kuchakata mpunga, tuna mikopo maalum inaitwa Sanvin ambayo tunaitoa kwa kushirikiana na taasisi ya SIDO, taasisi ya VETA, NCCF pamoja na NEC. Kwa hiyo sisi benki ya Azania ndo tunayo hapo mikopo maalum kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wawekezaji wote ambao wanaoingia shambani, lakini pia kwa wale ambao wako kwenye upande wa viwanda, tuna mikopo maalum kwa wawekezaji kwa ajili ya viwanda, kwa wale wamiliki wa viwanda vidogo, viwanda vya kati hadi viwanda vikubwa. Benki ya Azania ina hiyo hapo mikopo maalum.
Hiyo ni safi sana hiyo. Mnashawishika zaidi kuvutika kuendelea kuingiza fedha kwa misimu ijayo.
Kabisa kabisa tunashawishika zaidi, ni kama nilivyoeleza kwamba hapo awali tumetoa takriban bilioni 1 msimu uliopita, na sasa hivi tunategemea kuweza kutoa zaidi ya hicho hapo kiasi ambacho nimekisema. Kwa hiyo tunashawishika zaidi kwa sababu tunaona kwamba tunatoa mikopo na wakulima moja kwa moja wanaingiza hizo hapo fedha shambani, lakini pia wanailipa mikopo yetu vizuri.
Asante sana, pole sana kwa mvua. Haya ndo mambo ya shambani.
Asante, nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa, ni meneja wa benki tawi la Mbeya hapa tukizungumza uwekezaji wao kwa msimu huu pamoja na misimu ijayo, vile ambavyo wanatarajia. Na unaona hapa wanakopesha kwa wakulima, hata watu wa viwandani. Lakini kubwa zaidi leo tumeangazia kwa undani swala zima la kilimo cha mpunga hapa Mbarali katika jiji la Mbeya, jiji ambalo nalo limo katika uzalishaji wa mpunga kwa wingi sana hapa nchini Tanzania. Bila shaka mtazamaji umefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii tumekupitisha Wekeza Tanzania kwenye uwekezaji wa kilimo cha mpunga. Ni katika jiji la Mbeya, tumetambaa kwa kiasi kikubwa sana wilaya ya Mbarali. Tulianzia kule Mswisi, katika kata ya Mswisi kule, na sasa tupo hapa katika kijiji cha Iyala, kata hii ya Luhanga. Pia kwa undani tumeangazia watu wanavyowekeza hapa. Tumeshuhudia wakulima wakubwa kwa wakubwa wenye mahekta makubwa zaidi wakiwekeza nguvu zao na kupata faida kwa kiasi kikubwa sana. Tusisahau Benki ya Azania, wao ndio wamefanikisha Wekeza Tanzania kwenda hewani, lakini kwa kiasi kikubwa wanafanikisha wakulima wa mazao mbalimbali kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa zao.
Hivyo ni wewe kuchangamkia fursa hizi. Tumeshuhudia watu kutoka mikoa mbalimbali wakija hapa Mbeya kuwekeza katika uzalishaji wa zao la mpunga. Mimi ni Khalid Gangana, kwa niaba ya wote waliofanikisha Wekeza Tanzania kwenda hewani leo hii, nikushukuru sana na nikusihi kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.